Hili kundi la vijana ambao wana miaka kuanzia 15 mpaka 29, vifo vyao, nikisema katika vifo ambavyo vinatokea katika kundi la miaka 15 mpaka 29, kujiua inachukua nafasi ya pili. Naomba hapo ieleweke vizuri. Katika vifo vinavyotokea katika kundi la miaka 15 mpaka 29, suicide au kujiua inachukua nafasi ya pili katika hivi vifo. Huwa ya kwanza huwa ni ajali, ya pili ni hivi kujiua. Sasa inapokuja kwamba ni nini hasa ambacho kinachangia kwa hili kundi kujiua, siwezi kusema kwamba kuna kitu kimoja kwamba hiki huwa kwa vijana wote ndio ambacho kinachangia kwa wao kujiua. Lakini tunajua hii age au huu umri ni umri ambao unapitia pia changamoto nyingi. Ni umri fulani ambao ni umri wa kubalehe, ni umri tunasema adolescent age, ni umri ambao pia hawa vijana wanajaribu vitu mbalimbali katika maisha yao, wanajaribu vile vya aina yoyote ile. Ni umri ambao hawa vijana wana maswali mengi pia katika mind zao. Sio watu wazima, sio watoto, ni umri ambao una challenge nyingi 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 sana. Ni umri ambao unakuta pia kuna wengi unakuta wana conflict. Yani mtoto akishafikia miaka hiyo, yeye na familia, yani ndio umri ambao hasa unakuta malumbano malumbano, anaona kama mzazi hanielewi, huyu mara, yani anaona kama ile attachment na ile ni katika level ya familia. Kwa huu umri unakuta vichangamoto huwa vinaanzia pale. Na ni umri ambao pia familia haiwaelewi vizuri hawa vijana, inaona kama kuna vitu ambavyo wanafanya ambavyo havistahili, kuna punishment namna ambazo wanapata na ambazo hazistahili, maybe yani sio ambavyo inastahili wafanyiwe. Kuna maltreatment vinatokea, kuna stresses nyingi ambao pia huu umri unapitia. Lakini pia ni umri ambao huenda pia hawako na taarifa sahihi kwamba nikiwa najisikia hivi nipate wapi huduma au nipate wapi msaada na vitu kama hivyo. Huenda sina statistics au taarifa exactly kwamba nini hasa kimoja ambacho kinachangia hapa, lakini hayo yanaweza kawa ni mojawapo ya changamoto ambazo zinachangia. Kama tulivyoona afya ya akili, zile changamoto za afya ya akili ambazo zinasababisha mtu kujitoa uhai wake, ndio hizo hizo ambazo katika hili kundi la vijana pia zinaweza zikawa zinachangia katika wao tumeona kuna madalili, kuna vitu vya depression, tumeona sonona inaweza ikachangia, vilevi, huu umri ambao ni umri ambao pia tunapata vijana wengi ambao unakuta wanakuja na
Maana concept ya magonjwa ya kiakili.
wengine wanakuwa na maumivu ya kihisia, ambavyo anaona kama hana mtu wa kumwambia, wa kumuelewa. Kwa mwisho wa siku unakuta pia wanafanya kitu kama hicho. Swali lingine nilikuwa nauliza kati ya wanaume na wanawake. Okay, tafiti zinaonyesha kwamba actually wanaume wana commit au wanajiua. Maana tunapoongelea suicide kuna yule ambaye anajaribu na hafi, lakini kuna yule ambaye anajaribu na anakufa. Sasa wanaume wana uwezekano wa mara tatu zaidi ya wanawake kujiua. Anapofanya kile kitendo cha kutaka kujiua akafa, wako zaidi ya mara tatu zaidi ya wanawake. Lakini wanawake wanaishi na mawazo ya kutaka kujiua zaidi na kujiua, lakini wengi unakuta tunasema wana attempt, yani wanajaribu kile kitendo lakini wanaokolewa au hawaishi kufa au kifo hakiwi kama ndo mwisho wa kile kitendo. Kwa hiyo kidogo hapo kuna utofauti, lakini wanaume wengi anapojaribu mara nyingi unakuta wanajimaliza. Ni wachache sana ambao atajaribu alafu ata survive. Kwa hiyo wana uwezekano mkubwa zaidi wa wao kujitoa uhai wao wanapojaribu kile kitendo cha kujiua zaidi kuliko wanawake. Ni kweli Muhimbili na kwenye kitengo chetu cha afya ya akili tunapata watu wengi tu, maana ndio kitengo husika katika hospitali ya taifa ambacho kinashughulikia changamoto za afya ya akili. Tunawapata watu wengi ambao wanakuja na katika kuongea nao, au wengine wanakuja kabisa walishajaribu kufanya hivyo, lakini kwa bahati nzuri waka survive au hawakufa, wakafika hospitali, wakaletwa kwetu, tukakaa nao, tukaongea nao, tukajua changamoto ni nini na tukawasaidia. Siwezi kusema tuna exact figure kwa sababu sina tafiti ambazo zimeonyesha hapa kwetu ni wangapi wamekuja, lakini hao tunawapata kwa kiasi Kikubwa ambao wanakuja aidha na sonona ambayo imechangia mtu ajaribu kujiua au changamoto zozote zile za afya ya akili.
Sasa afya ya akili ni nini? Afya ya akili ni pale mtu anapotambua uwezo alionao, uwezo wake kimwili, kiakili na hata katika kijamii. Kwa mfano, wakati fulani ni rahisi mtu kuelewa uwezo wake wa kimwili, ya kwamba na uwezo wa kubeba ndoo ya lita 20, nina uwezo wa kufanya kitu fulani, wa kutembea kilomita kadhaa. Lakini je, anatambua uwezo wake wa akili katika kutatua matatizo ya kila siku yanayomkabili? Au ni yule mtu ambaye kila anapopata tatizo anayatolea rufaa kwa kumwambia rafiki yake, bwana na tatizo hili na hili, akitarajia rafiki yake ya kwamba atalitatua? Au wakati fulani je, anatambua ya kwamba ana uwezo wa kijamii, ya kwamba ana uwezo wa kuzungumza jambo katika jamii na kuweza kusaidia jamii kupiga hatua? Kwa haya ni mambo ambayo ni ya msingi sana katika swala la afya ya akili, ya kwamba atambue uwezo wake. Kipengele cha pili katika afya ya akili si kutambua tu uwezo, lakini aweze kuendana au kuweza zile hali anazokabiliana nazo kila siku ambazo tunasema ni hali ya msongo. Sasa msongo ni neno ambalo linatokana na msongamano wa mambo, ambao msongo kwa lugha ya Kiingereza wengi tunasema ni stress. Lakini kuna wakati watu wanachanganya neno msongo na sonona, kwa sababu sonona ni ile hali inayotokana na sononeko, ya kwamba mtu amekaa kwenye huzuni kwa kipindi kirefu, kwa hiyo inamletea sononeko na baadaye inakuwa sasa sonona ambayo kwa lugha ya Kiingereza tunasema ni depression.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Bonge la ofa.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar.
Kariakoo.
Zipo tairi za magari za kila size, kuanzia gari ndogo, mabasi hadi matruck. Zinadumu na himilivu kwa barabara zetu. Zina ubora uliothibitishwa kimataifa. Tairi aina ya Sunfall na Westlake ni imara na kwa uhakika wa safari yako. Twende sawa promotion na Kariakoo Bazaar ni kwa ajili yako. Hii ni kubwa kuliko. Tunauza jumla na rejareja. Ukinunua jumla unapata punguzo zaidi ya 10%. Tupo mtaa wa Livingstone na tawi letu mtaa wa Swahili, Kariakoo, Dar es Salaam.
Tupigie 0713741744.